Kiwanda hiki ni lazima ichukue maelekezo yafuatayo. Kwanza, kiwanda hiki kimewekezwa kwa fedha za wanachama. Naomba hilo mlitambue, sio zawadi, hapana. Huu ni mkopo wa namna ya uwekezaji. Kwa hiyo fedha hizi lazima zirudi. Kazi ya kimsingi ya mifuko ya hifadhi ya jamii ni kuandikisha wanachama kwa mujibu wa ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali iweke mazingira ya kuwahifadhi Watanzania katika majanga na uzeeni. Sasa sheria na mazingira yanayowekwa ni pamoja na kuanzisha mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini mifuko hii ina kazi zake kwa mujibu wa sheria. Kazi yake ya kwanza ni kuandikisha wanachama, na baada ya kuandikisha wanachama ni kukusanya michango ya hao wanachama. Kazi yake kubwa ya tatu ni kulipa mafao kwa wakati na kwa kuzingatia sheria na mazingira halisi. Lakini mifuko hii ingekuwa inakusanya bilioni 1, inaweka kwenye benki, inasubiri mtu afike miaka 60, itachukua ile bilioni 1 ndio imlipe huyo mtu kule benki, hiyo bilioni 1 itakuwa imekwisha. Na ndio maana maagizo ambayo yako wazi ya Mheshimiwa Rais na serikali, wenzetu hao wa mifuko wakusanye hiyo michango, wawekeze mahali penye tiba na mahali ambapo michango hiyo italipa na itakuwa na tija, kusudi wenye michango yao wanapofika umri wa kustaafu, basi ile michango imeongezeka unono. Wawekeze mahali penye tija, wasiiweke tu benki kule. Wakiweka tu benki haiongezeki. Na ndio maana hiyo fedha wameichukua, wamekuja kuwekeza hapa Miamba. Wamewekeza hapa wakijua kwamba biashara ya hapa Miamba itarudisha hizo fedha za wanachama, na watakapokuwa wazee watalipwa mafao yao. Sasa ndugu zangu, ni lazima tuwashukuru sana PSSSF. Sasa kwa nini tangawizi hii isiendelee kulimwa kwa wingi? Sasa kukawa na massive production hapa, na kwa sababu tunajipanga sasa kuona inaweza hii ikawa ni lot 1 ama phase 1 ya kiwanda, tukapata kiwanda cha pili na cha tatu. Hayo yote yanawezekana. Kwa hiyo ninaomba bodi, simamieni ubora wa zao wenyewe, pia ni swala la msingi, na ubora wa zao ni lazima kurudi kwa wakulima na kuwaelimisha kweli kweli. Waheshimiwa madiwani wenzangu, nyie sasa hapa kazi kwenu. Kila diwani arudi akaone anafanya nini wakulima wake walime tangawizi zenye ubora kupitia wale extension officers tulionao kwenye kata zetu. Jamani, jambo hili sasa liwe la kwetu sisi wote. Msimwachie mbunge peke yake, msimwachie bodi peke yake, msikiachie chama. Simameni Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ndo kamata kweli kweli hapa sasa. Na nyinyi wakulima sasa muwe tayari, ukibebwa shikilia. Hakuna mtoto anabebwa mgongoni hashikilia alafu eti haanguki. Nani alikwambia hiyo habari? Hata mtoto akibebwa, sisi akina mama wenzangu hapa nyinyi mashahidi, tukika mtoto mgongoni, cha kwanza na kupiga kabati na mikono yake. Akiwa kupiga kabati na mikono yake atafanya nini? Ataanguka. Miamba mmebebwa sasa, kwa maana ya kwamba zao lenu limepewa umaarufu, kipaumbele. Shikamana, shikilia. Na kushikilia ni nyie wakulima kukubali kufanya kilimo bora na cha kisasa cha tangawizi. Takapokuja kuelimishwa, mkubali kuondoka kwenye kilimo cha kizamani kwenda kwenye kilimo cha kisasa. Jambo jingine kubwa ambalo limenifurahisha ni kilimo cha tangawizi kuchukua nafasi ya kilimo cha mirungi. Hili tulipiga makofi sana.
Wilaya ya Same. Jamani, mmelima mirungi Same, mmelima kwa kweli. Faraja inayoipata leo ni kuona kwamba zao la tangawizi sasa linakwenda kuchukua nafasi ya zao la mirungi. Makofi kwa wananchi wa Same. Niombe kabisa kamati ya ulinzi na usalama, kurugenzi na timu nzima, tujitahidi kuhakikisha tunatokomeza ulimaji wa mirungi na nafasi ya mirungi ichukuliwe na zao la tangawizi. Tumefanya vizuri sana ndani ya taifa. Mpaka sasa tumeshakomesha matumizi na uingizaji wa dawa za kulevya kwenye nchi yetu kwa 90%. Shida iliyobakia ni uzalishaji wa dawa za kulevya zinazozalishwa ndani ikiwemo bangi na mirungi. Vya nje tumevifungia, vya ndani ndio vilikuwa bado vinatupa shida. Lakini leo Same oye! Mirungi zii, tangawizi oye!
Mheshimiwa Waziri, kutokana na changamoto nilizotaja, mwelekeo wa kuendesha kiwanda kiubia ulifikiwa na hivyo chama cha ushirika kiliingia katika mpango wa kuendesha kiwanda kwa ubia na mfuko wa PSSF, wakati huo ikiwa ni LAPF. PSSF iliingia ubia na chama cha ushirika wa wakulima wa tangawizi na kuunda kampuni ya Mamba Ginger Growers Company Limited, ambao hawa ndio wabia na wasimamizi wa uendeshaji wa kiwanda kwa kuzingatia sheria za ubia. Katika ubia huu, mfuko wa PSSF utawekeza kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1.8 katika kampuni hii kwa kuweka mtaji kwa ajili ya kununulia mashine mpya, ukarabati wa majengo, kujenga uzio kuzunguka kiwanda pamoja na mifumo ya umeme. Kwa mujibu wa mkataba wa wanahisa, mfuko unamiliki kwa sasa asilimia 67 kati ya hisa milioni 2.5 zilizosajiliwa na kampuni, ambapo MGGRCS ambao ni ushirika wanaomiliki wa asilimia 33 katika hisa hizo. Aidha, thamani ya mtaji wa hisa hizo ni bilioni 2.25. Mheshimiwa Waziri, hadi sasa mfuko umewekeza jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.34 hadi kufikia mwezi Disemba 2020. Kati ya fedha hizi shilingi bilioni 1.03 zimetumika kununua mitambo ambayo umetoka kuiona hivi punde. Shilingi bilioni 340 zimetumika katika ukarabati unaoendelea wa majengo na miundombinu yote ya kiwanda. Hadi kufikia tarehe 7 Januari 2021, hali halisi ya maendeleo ya mradi ni kama ifuatavyo. Mashine zitakazotumika kwa ajili ya kiwanda zipo kiwandani tayari kama ulivyoziona toka tarehe 10 mwezi Septemba 2020. Mfumo wa umeme kutoka TANESCO mpaka kwenye transformer umeshafika kiwandani. Ukarabati wa jengo la kufunga mashine unaendelea, ambapo hadi sasa ukarabati huu umefikia asilimia 85. Mheshimiwa Waziri, kutokana na hali halisi ya maendeleo ya kiwanda, kinachosubiriwa kwa sasa ni kukamilika kwa ukarabati wa jengo pamoja na kukamilika kwa manunuzi ya vifaa vya miundombinu ya umeme ili mashine hizi sasa ziweze kufungwa. Baada ya kufunga mitambo mpya ya ujenzi, kiwanda hiki kitaendelea na usindikaji wa tangawizi ambao utafikia hadi tani 10 kwa siku. Mheshimiwa Waziri, kiwanda kinatarajiwa kusambaza bidhaa zake ginger chips na unga wa tangawizi katika soko la ndani na soko la nje ya nchi. Kwa soko la nje, kiwanda kinategemea kuuza kwa nchi za Kenya, Uganda, Malawi, Afrika ya Kusini, Uholanzi na nchi za bara la Asia na sehemu ya Marekani. Mradi unatarajia kutoa ajira rasmi zipatazo kati ya 30 na 40, na aidha mradi utapelekea matarajio ya kuongezeka kwa wakulima wa tangawizi kutoka 3,000 waliopo sasa hadi kufikia 10,000.
Na hivyo kupelekea kuboresha kwa maisha ya wakulima wa zao hilo kutokana na ongezeko la kipato. Matarajio yetu, Mheshimiwa Waziri, kama wawekezaji ni kwamba mradi huu utakuwa unafanya kazi kwa faida na fedha iliyowekezwa italipa na kurudi ili kaendelee kufanya kazi zingine hasa za kulipa mafao ya wanachama ambao ndio kazi yetu ya msingi sisi kama watu wa mfuko wa hifadhi ya jamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.